Neema ya Bwana inaweza shuka. Wacha tukaseme ya kwamba Bwana ameshuka, wacha tukafanya kazi. Maana leo imekuwa siku ya ushuhuda. Bwana alisema atatenda na leo ametenda. Wacha tushukuru tukisema neno litabaki. Amen.
I have a good news.
Which news?
Nimeitwa pia.
Unaitwa?
Nimeitwa CS, guys.
Hebu kaa chini nieleze vizuri. Mwanangu, sikwambia.
Sasha.
Mimi ni Alpha, pia mimi nimefanya kazi.
Daktari.
Oh my God.
Acha Mungu apewe sifa.
Amen.
Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amen.
Mungu, angalia hiki chakula ambacho tumekileta kwako. Si chakula cha kawaida Mwenyezi Mungu. Tumekileta kwa ajili ya dhabihu ambayo mwenyewe Baba uliweza kuniambia kwamba ifanyike, Bwana wa Bwana. Natumai unaona chakula tayari kishaandaliwa.
Kweli.
Sasa ningependa tufanye kulingana vile ratiba ya chakula inakuanga, unaelewa?
Naelewa.
Sasa ningependa mwanzo mpate kunawa ndio tuje sasa tule. Ingawaje sisi hatutakula lakini tutakula kwa macho, au sio?
Tutakula kwa macho. Tuko wengi, si ndio guys? Wenye tutakula kwa macho tupo wengi.
Sasa ndio tunaenda waku.
Mtu ana
Na Mwenyezi Mungu ametujalia neema zake, kwa sababu mara mingi sisi ni watu hutumia vitu kusafiri chombo ambacho kiliumbwa na mikono ya mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye akaamua kutulinda, kutupa afya njema, amekufanyia mwenyewe mwanzo umepona.
Hata mimi nimepona by then ilikuwa mbaya.
Sasa hii shughuli ingefanyika leo bila wewe, sasa watu tungewaacha tu mataani.
Mngeelewa.
Unaelewa? Sasa natumai sasa watu watakuwa watapata taswira kamili. Taswira kamili. Haya. Kwa sababu mara mingi hii chakula hatujaipata kwa nguvu yetu sisi. Mwenyezi Mungu katujalia neema zake, sisi tumepata chakula cha leo. Sasa tungeomba hiki chakula kituweze kibariki, kitakaswe. Kazi ambayo tutaenda kufanya ikuwe kazi ambayo imekuja kutoka kwa Maulana Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Sasa ningeomba mshikane mikono. Sasa hii ni ngao. Hii mikono yote iweke hapa yote. He Mwenyezi Muumba uliyeziumba mbingu na nchi, tumekuja kwako kwa wakati huu tukisema ni asante. Mungu, angalia hiki chakula ambacho tumekileta kwako. Si chakula cha kawaida Mwenyezi Mungu. Tumekileta kwa ajili ya dhabihu ambayo mwenyewe Baba uliweza kuniambia kwamba ifanyike, Bwana wa Bwana. Kitakapokulika Bwana wa majeshi, naomba ukaweze Bwana kukifanya kaweze kuwa chanda chema katika miili yao viumbe vyako Bwana wa Bwana. Sasa Baba, angalia hao wenzetu hapa wanapoenda kila hii chakula waweze kurudi kuwa mwili mmoja Bwana wa Bwana, vile kwamba wewe mwenyewe uliumba. Kwa hayo machache tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Sasa kwa kawaida na kwa kwamba mzazi ndiye atalisha wanaye. Kweli. Sasa hii sima nayo ni mingi Sasha. Hii sima
Ni kama ndiye alipika, si mbichi.
Hii sima Sasha. Sijui utaninio. Kweli. Nani mpika huyu mpishi kweli mpishi hodari. Sasa baba, utashika hii chakula.
Yes.
Utaanza na mwanao aliye mkono wa kulia ambaye ndiye Nicole, msichana mkubwa. Alafu kisha utampa Joy. Alafu sasa ndio wao atakupa sasa. Elewa? Naam.
Daktari, sasa nakushangaa sasa tumeanza kukula. Ulikuwa umetuambia tukuja na mifuko huku. Tuko tumejipanga tunasafiri. Kwani tunasafiri saa ngapi? Masaa naona imeisha.
Usikue na pressure.
Nasameka.
Punguza pupa, niliwaambia kutoka mwanzo punguza pupa kwa sababu
Hii masaa inaenda na tuko na ile tuko iga sana kwenda huko.
Usiogope. Mwanzo tia chakula, baba ashakuandalia chakula.
Kula chakula ndio hiki.
Ah, tulia mwanzo mzee. Kuna mahali naona tujaelewana.
Ni wapi hapo?
Mara mingi mimi hupenda kuambia mtu nikupa maagizo fuata au masharti, kwa sababu kwa mfano kama sasa nilikwambia wape hiki chakula, ulikuwa mnyweshe mchuzi, wewe ushampa sima akala, ama kuna kwingine unaweza chinja tena.
Najua sasa
Furaha, najua furaha unayo, lakini si vyema, sawa eh? Sasa turudi huku.
Ehe.
Haya, nitamnywesha huu mchuzi eh? Mnyweshe mchuzi.
Kunywa mwanangu. Yes.
Haya, mnyweshe nawe.
Kunywa mwanangu.
Naam.
Yes.
Sasa ni wao sasa watakunywesha. Unaelewana?
Ehe.
Joy, sasa ningependa usongeze sima kidogo. Nicole, shika hapo. Joy, shika hapo. Si mlikuwa mnataka msamee na babenu? Si kweli? Babenu awafungulie baraka. Haya, hivyo hivyo basi mnyeshe. Unaona vile leo mmefurahia? Babenu si chizi tena. Basi. Sasa tukifika hapo sasa mpo huru. Sasa wa kwanza sasa kile hiki chakula. Mkiendelea kutia ndani. Kutia ndani, yani kukila hicho chakula. Sasa baba, ningependa sasa uweze kwanza sasa kuwasamea nao.
Ai, wanangu, umeniandalia leo mpaka hata sasa nasema hey, Niko nimekusamehe.
Si baba. Nimeshukuru sana.
Kuanzia hapa mambo yako inaenda kuwa sawa, iwe kwa ndoa yako imefunguka.
Nashukuru.
Sumu nimekusamehe yale ulionifanyia, yani yote na mawazo ulioniwasia yale mabaya, nimekusamehe.
Amin.
Joy mwanangu, ukismile na smile.
Mashini
Hey, mashini sasa. Sasa wewe ndio ulichukua mamako. Nikiona hivi nimeona mama hata kama alikufa wewe yupo. Sasa mwanangu, nilikuwa nimekulaani. Unaona yenye nilisema hiyo, nikapiga kifua. Sasa hii nimerarua hata imetoka kabisa. Furahi. Mzee utakayempata utazaa watoto kama babako.
Asante baba.
Unaona? Unaona?
Nafurahiuka eh?
Sasa muwe na furaha. Hii ulimwengu ni kubwa wanangu, sawa acha niwaambie. Naona tukila hivi tuko mbele. Tuko mbele. Na naona hii yenye mnaandaa hii. Ukienda andalia mzee, yani ule mbaba wa kwako. Mpombeleze, msiwe vile mlikuwa hapa awali, sasa mmeachiliwa, mko huru. Sawa wanangu? Sawa Joy?
Nasikia.
Sawa. Hey.
Unajua hujaamini kwanza, hujaamini, lakini angalia, wache sasa, acha mzee sasa nikwambie kitu hapa. Na hii inakuhakikishia eh? Wale wajukuu ambao utawapata kupitia hawa wanadada hawa eh? Ni wazungu.
Hey.
Hawa
Wazungu.
Wazungu. Wacha mwanzo hata ile kazi mlikuwa mmeitwa nyinyi. Eh? Saizi kazi yenye mnaitwa. Sitaki niwaambie, unajua hamjaniamini, lakini kazi ya mtaenda si ile kazi mlikuwa mnatarajia. Na hamtarudi kule Uarabuni, Kuwait ama Australia ama Canada, mtaenda mahali pengine. Na sitakwambia, lakini mtaambiwa.
Nani atawaambia?
Ah, si watapokea simu wao wenyewe.
Wacha niwaambie wanangu.
Sitaki ninio. Sitaki kupaswa mbarika hapa hapa.
Amini kama tuliteseka mkatoroka mkaenda na sasa mmerudi tunashare meza moja. Amini, mimi hata huyu daktari nimemwamini kabisa.
Hauna wasiwasi.
Hazina wasiwasi lolote lenye amenena. Vikelekele tu.
Shika simu kwanza.
Ah,
Guys,
mwanangu.
Tukule lakini Sasha nini? Sasha nakuona.
Wewe meza tu na mate.
Yako iko.
Sasha yako iko.
Guys, hii si vizuri na nifanyie poa.
Yako iko sasa.
Imagine ninaijua yote.
Hapana.
Yako iko.
Hii imekuwa yetu na wanangu kuwabariki. Sasa wewe ulinikosea nini ndio nikubariki na?
By the way. Ama nikukosee. Guys, ama nimkosee ndio nikule.
Yako iko mwanangu.
Yako iko.
Yangu iko.
Usikuwe na pressure. Jikoni libaki.
Changu kiko motoni.
Jikoni libaki.
Yeah. Nilikuwa nimekaa kidogo.
Sis. Dad.
Ha?
Guy. Dad.
Ni nini? Nini hiyo?
Kwani nini?
Sasha, nimepokea simu. Nimeitwa kazi.
Wow.
Simu naitwa kazi. US, niende huko.
Wow, congratulations.
Daktari. Nimepigiwa simu saa hizi. Nimeona nimeenda. Nimeenda kupokea simu sis. Nimepigiwa simu naitwa kazi. Leo ni tarehe ngapi?
Congratulations.
Na mbona wanaitana leo? Leo ni date.
Leo ni tarehe 8.
Mbona wanasema leo?
Tarehe 8 leo.
Ya leo usiku, nisafiri usiku.
Unasafiri usiku?
Juu nimeambiwa leo. Kwa wiki leo tarehe 8.
Si niliwaambia mjipange.
Na hatuko tumejipanga, sasa tunafanyaje?
Si niliwaambia mjipange.
Hatuko tumejipanga.
Sasa hiyo begi ambayo umekuja nayo ni hivyo. Ni hivyo tu.
Na kwani wewe furahi?
Dad. Umetusamea saa hizi. Daktari, Mungu ametenda.
Mwanangu, si kwani huna furaha kwa nini?
Kule, angalia.
Oh.
Kuleni chakula.
Kai mimi hata si sikuli hata mimi naenda.
Ah, furaha hata chakula.
Mimi naitana.
Mwanangu, sikukwambia.
Kai. Sasha.
Wow. Mimi ni alfa, pia mimi nimefanya kazi.
Daktari.
Daktari.
Oh my God.
Acha Mungu apewe sifa.
Ah, amen.
Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Baba kumbe alikuwa atende.
Si mimi nimekwambia hata
Ni kwa mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana.
Situlii.
dakika 5 haijapita.
Nimeshiba tayari mimi.
Si nimekwambia
Nimeshiba.
Sasa unasema
Chakula imeonja mwarobaini.
yani
Kuli tena.
chakula nimpe Sasha tena.
Sasa imeenda.
Kulingana vile daktari amesema, na nimekwambia hata dakika 2 haijaisha.
I have a good news.
Which news?
Nimeitwa pia. Unaitwa?
Nimeitwa sis guys.
Serious?
Hebu kaa chini nieleze vizuri.
Aje sasa?
Pia mimi nimeitwa kazi,
Imekuwa kama saa hata umeitwa saa hizi.
nimeitwa Australia.
Oh. Serious?
Sasa
Kutoka Australia nimejisikia nimefurahi sana.
Na wanapiga, si uzime kidogo.
Eish.
Wanangu.
Mi skuli kuleni. Mi najipanga.
Muli tena.
Furaha sasa.
Hey.
Kama chakula ishakuwa sumu.
Sasa ungetuandalia kawimbo tucheze kweli.
Hey, toa wimbo moja hapa tusherehekee. Ametenda.
Ametenda mema huyu Yesu, ametenda mema, haleluya,
Ametenda. Ametenda.
Kumbe mzee unakuwa mkuu wa kanisa kwa nani mzee kanisa wa kwanza?
ametenda mema, ametenda mema.
Thanks to God.
Sasa neema ya Bwana inaweza shuka, wacha tukaseme ya kwamba Bwana ameshuka, wacha tukafanya kazi.
Huyu Yesu.
Maana leo imekuwa siku ya ushuhuda. Bwana alisema atatenda na leo ametenda. Wacha tushukuru tukisema neno lita Amen. Amen.
Usilie bana, mzee anataka kulia bana.
Amen.
Usilie bana. Nini mambo iko? Anataka kulia.
Mzee hakuwa naamini.
Sasa
Si hata kulia. Hii sasa ni furaha tena hiyo ni ya furaha.
machozi ya furaha. Kweli nimeshukuru, nimependa hata mimi.
Daktari tulikudharau.
Nashukuru sana. Nashukuru, nashukuru umetusaidia.
Tulikudharau kumbe mtu wa maana, kumbe usiwahi dharau mtu.
Umetusaidia. Simu tumepokea.
Ni Mungu. Mimi sijafanya kitu lakini Mwenyezi Mungu.
Imagine singejua kama utatusaidia hivi.
Mimi nimetoa.
Umetusaidia mimi sitakusahau. Tutakusahau maishani mwangu.
Si mlikuwa mnamdharau airport.
Usiwahi dharau mtu.
Kale ka mzee ndiko kasi.
Tutakukumbuka. Aki wewe sio kama mzee, wewe ni daktari wa ukweli.
Kale ka mzee ka Sasha.
Sikutarajia hivyo.
Nasimamini.
God, daktari ona. Wameweka job description, nitakuwa napata 4400 USD dollars.
Onyesha babako.
Baba ona.
Ona.
Sasa maisha ya baba yenu itabadilika.
Ona.
Macho yangu haioni vizuri.
Daktari aki soda tu inafaa ukunywe.
Daktari, mimi 4500 USD dollars. Mimi nimeomoka.
Mzee ndiye hii.
Tunaomoka pamoja.
Mzee.
Umetusaidia sana aki.
Onyesha mzee.
Dad.
Msichana wako ameomoka.
Sasa dad.
Tutakuvalisha vizuri.
Ai.
Dad ndiye ataamua.
Hii pesa mimi sijaipata hii pesa. 4500 USD dollars, hiyo pesa ngapi ya Kenya? Helele. Hey, nimeomoka. Tunaenda hata.
Sasa hii
Mimi hiki changu inataka sasa
Wanangu.
sasa boma ndio sasa
nimepiga huko.
Tufanye hivi sasa, boma imeshajengwa upya eh?
imerudi.
Nafurahi sana dad.
Sasa baba ndiye ataamua kama ataenda kazi ama atawacha.
Eh?
Wewe ndio utaamua.
Ah, kazi mimi kwenda mpaka niende.
Yeah.
Sasa huyu akilete nilete, huyu akilete na tunainuka sasa.
Kweli.
Eh.
Watakuwa matajiri, watakuwa matajiri hao.
Eh.
Ndio watakuwa na maboma.
Mm.
Naona wale hizo mnaitangaje zile nyumba za kupangisha.
Eh.
Hao watakuwa nazo.
Ah.
Hii familia inaenda mbali. Na niliwaambia kwamba mkiamini Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Mm. Eh.
Sasa mimi nimefurahia mwanzo vile baba amefanya kuwasamehe wanawe, kwa sababu ukiangalia mara mingi ukiomba msamaha unasamehewa, unaelewa?
Mm. Mm. Eh.
Na leo tumekila kile chakula ambacho yule Esther aliamua kumpikia yule mfalme ndiye akampa ile nafasi, unaelewa?
Mm.
Kwa sababu kama nyinyi watu wale ambao mnasoma Biblia, mnaelewa hii story ambayo naiongelea.
Eh.
Sasa Esther ni hawa wamempikia mfalme.
Oh. Oh, ndio maana chakula.
Eh.
Ndio maana nilikuwa najiuliza mbona chakula?
Watu wengi hawezi elewa, watu wengi hawezi elewa, lakini mimi niko na sababu.
Kweli.
Eh.
Unaona?
Eh.
Tumeelewa sasa.
Sasa umeelewa?
Ya kweli.
Sasa leo hawa ni baadhi
Bado.
Eh.
ya wale ambao wanapitia maisha kama lakini hawajui.
Kweli.
Eh.
Sasa wanasafiri. Na wewe ambaye yule uko huko nje pia utasafiri, mwenyewe unapitia shida kama ya Joy na Nicole,
Amen.
Mm.
pia utasafiri.
Amen.
Mm.
Sasa kwa sababu ya dira, kulingana na ile dira vile ukiangalia, hawa pia wameambiwa wanasafiri usiku.
Eh.
Sasa itabidi sasa aende ajipange hiyo furaha, unaelewa?
Joy alikuwa ametoa hadi bags.
Right.
Alikuwa ashatoa.
Je, ulisikia je hapa akiniuliza unaniambia nasafiri, nitasafiri vipi?
Alikuwa ameshapanga.
Sasa mtaenda mjipange, alafu kisha tutawapeleka uwanja wa ndege.
Kweli.
Mm.
Na baba yao, baba sasa wana baraka ambie wanangu.
Yeah.
Lakini ila nanyi mkienda kule msiende mkajisahau. Unaelewa? Mwende mtulie manani, mjue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Alafu kwa kusema kweli, na hili mimi nataka mlipate kutoka kwangu, vile Mwenyezi Mungu mwenyewe akaninenea mimi. Ukisafiri utampata mchumba, na mchumba ambao utampata ni Mjerumani. Unaelewa? Usiende ukajikanganya. Wewe pia hujaachwa nyuma. Najua unajiuliza mbona wale wanao uko nao utawapeleka wapi? Usijali. Mwenyezi Mungu amekupangia. Pia wewe utafaulu, mchumba wako yupo pale. Pia mchumba wako sasa yeye hajatoka Ujerumani, lakini ni mzungu. Unaelewa? Yeye ni mzungu.
Daktari, niko na swali kwangu.
Wewe sasa mtakuwa na
Eh. Sasa saa hii wanangu washakuwa, mimi naishi kivyangu, naweza oa ama kulingana vile wewe mwenyewe?
Yeah. Naam. Hao watakuachia baraka kwa sababu si mnajua baridi ipo mzee.
Eh. Yenyewe.
Watakuachia baraka hawa.
Yes.
Sasa hawa ikifika hapo, kwa sababu kusema kweli hata najua saizi pale penye mke wako yupo ambaye ni mama wanao, pia yeye amefurahia kuona kwamba nyinyi mmerudia pamoja.
Eh. Mm. Eh.
Yeye hata yeye kuaga kwake hakuwa anajua.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Lakini ile kwa sababu ya kukosa akili na maarifa, ndio maana sisi watu wengi wa Kristo wengi wanaangamia.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Sasa amefurahia na amekuruhusu, unaweza oa.
Eh. Asante, asante, asante.
bas, sasa guys, kama acha nimtafutie hapo.
Eh.
Kama uko single, umesema unaitwa nani?
Mr. Robert.
Mr. Robert ako hapo.
Niko.
Unaona ni match, mna match.
Yes.
Sasa kwa sababu ya muda, wacha tafadhali hao ndio wajipange, kisha
Kweli.
Mm.
Nenda mjipange.
tutaelekea nao moja kwa moja hadi kule uwanja wa ndege. Hii chakula sasa vipi?
Mm.
Hii chakula mtauma hiyo nyama moja moja.
Ah.
Shiba mimi.
Uma hiyo nyama moja moja, hii tunashinda ndafu wewe. Uma hiyo nyama moja moja ndio kisha.
Wewe fuata masharti. Sasa tuko miguuni pake.
Na so guys, wakiendelea kuuma nyama moja moja na wameninyima nyama.
Nimetoka.
Sasa atafanya hivi tumalizie. Endelea kufuatilia kama unaendelea kufuatilia. Don't forget to subscribe, like, comment and also share the video. Acha tuende airport tuwapeleke tu leo leo tu vile tuko. Itabidi tumeenda hadi airport. So bye bye.